Yeah, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo tumepata nafasi tena katika simulizi hii ya kutisha, simulizi ya kusisimua, simulizi ambayo imejaa mambo ya kutisha kabisa, mambo ya uchawi na nguvu za giza za ajabu ambazo zimekwenda kutikisa katika kijiji ambacho kinaitwa kijiji cha Kizingo. Simulizi inaitwa Kivuli cha Mchawi, na hii hapa ni sehemu ya kwanza ambayo tutakwenda moja kwa moja na tutakwenda kuimaliza hii simulizi kwa pamoja mpaka mwisho. Jiandae kuwa kamili kabisa, na hii hapa ni Simulizi Tube. Kama jinsi ambavyo unafahamu, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza mara moja ili usipishane na simulizi tofauti tofauti ambazo zitakujenga, kufundisha, kukuelimisha, kukuburudisha kwa namna zote ambazo jinsi ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo naamini kabisa tuko pamoja. Twende moja kwa moja katika simulizi ya siku ya leo, simulizi ya kutisha, Kivuli cha Mchawi. Kijiji cha Kizingo kilikuwa kimetulia kwa miaka mingi. Wakazi wake waliishi kwa amani kando kando ya msitu wa Zambarau. Msitu huo ulijulikana kwa miti yake mirefu yenye mizizi kama mikono ya kuzimu, lakini watu wa Kizingo walikuwa wamezoea kuishi karibu nao. Walifahamu sheria moja tu: usiingie msituni baada ya jua kuzama. Lakini kama kawaida ya binadamu, kuna siku mtu lazima avunje sheria. Ilianza usiku mmoja wa mwezi mpevu. Kulikuwa na harufu ya moshi usioeleweka ukivuma kutoka msituni, na mbwa wa kijiji wakaanza kubweka bila kukoma. Mama Mwanja, mzee wa kijiji, alitoka na kijiti chake cha miujiza akasogea hadi ukingo wa msitu, huku macho yake yakielekea kwenye giza linalotembea. "Amerejea," alisema kwa sauti ya kukatika katika, "mchawi wa Zambarau." Wakazi wa kijiji walikusanyika sokoni alfajiri, wote wakiwa na hofu. Wengine walikuwa wamepoteza kuku, wengine mbuzi, na baadhi walikuta alama za mikono midogo kwenye milango yao kama ya mtoto, lakini yenye kucha ndefu na nyeusi. Watoto waliota ndoto mbaya, wakilia usiku wakiita, "Mama, kuna mtu ananiangalia kutoka dirishani." Jioni moja, Amani, kijana mwenye moyo wa udadisi kupindukia, aliamua kuingia msituni kutafuta ukweli. Alikuwa akisikia simulizi nyingi za wazee kuhusu mti wa kipepeo unaolia kila usiku wa Jumatano. Alipofika ndani ya msitu, kila kitu kilibadilika. Hewa ikawa nzito, joto la ajabu likamzingira. Kisha akasikia sauti ya kucheka, sauti ya kike ya kijana, lakini yenye undertone ya kishetani. "Amani!" sauti ilimuita, ingawa hakuwahi kusema jina lake kwa mtu yoyote. Alipogeuka aliona kivuli cha kiumbe mweusi mwenye sura ya msichana, lakini macho yake yalikuwa mekundu kama makaa. Ngozi yake ilikuwa na madoa ya giza na vichomi vya miti vilikuwa vimeota kichwani kama taji. "Wewe ndiye chaguo," alisema mchawi huyo kwa sauti ya marudio, kana kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza kwa wakati mmoja. Tangu siku hiyo Amani hakurudi tena kijijini, lakini kila usiku kijiji kilianza kusikia kelele za ajabu, wakina mama wakilia ghafla, watoto wakipotea, na baadhi ya watu kuamka na makovu usoni kana kwamba walinyonywa damu usiku. Mama Mwanja aliwaita wazee wa kijiji na kusema mchawi hakufa, alifungwa tu, na sasa kwa kupitia damu ya Amani amefunguliwa tena. Ili kumzuia, walihitaji mtu wa damu ya mchawi mwenyewe, binti aliyekuwa amezaliwa miaka 16 iliyopita usiku ule wa radi kubwa. Binti huyo alikuwa Zuena, mjukuu wa Mama Mwanja mwenye tabia ya kipekee. Hakutabasamu kamwe na mara zote alionekana kana kwamba anajua zaidi ya anachosema. Zuena alikubali kupambana na mchawi kwa masharti yake ndani ya mti wa zambarau wakati wa saa 3 usiku, ambapo pazia kati ya ulimwengu huu na wa pili huwa mwembamba. Alivaa kikuku cha mama yake marehemu aliyeaminika kuwa mlinzi wa mwisho wa kijiji kabla ya kupotea msituni miaka mingi iliyopita. Wakiwa ndani ya msitu, mchawi alitokea tena, saa hii akiwa na uso wa amani, lakini macho yake yakiwa yamejaa giza lisiloeleweka. "Mimi ni Amani na mimi ndiye," alisema kwa sauti mbili kwa wakati mmoja. "Zuena, uko tayari kurithi giza au kulisambaratisha?" Zuena alijua ukweli mmoja: kama hatamwangamiza mchawi, basi atarisi nguvu zake. Lakini kabla hajachukua hatua, kivuli kingine kilitokea nyuma ya mchawi, mwanamke aliyevaa mavazi ya kijivu na sauti ya radi. "Usimguse, ni mwanangu." Ilikuwa ni sauti ya Mama Zuena, lakini alikuwa amebadilika.
Zuena alipigwa na butwaa. Mbele yake walikuwa viumbe wawili waliomchanganya akili, mchawi mwenye sura ya Amani na mwanamke aliyejulikana kama marehemu mama yake mzazi Subira, ambaye alitoweka miaka 16 iliyopita. "Mama," Zuena aliyehema, machozi yalimtoka bila idhini ya moyo wake. "Ndiyo mwanangu, mimi ndiye Subira, lakini si yule unamfahamu. Wakati nilipotea, nilitekwa na kivuli, nililazimika kuchagua kufa au kuwa mlinzi wa mti wa zambarau kwa damu ya wachawi," alisema kwa sauti ya huzuni. Zuena alishindwa kuzungumza. Alikuwa amesimama kati ya giza na mwanga, damu yake ikivuta pande zote mbili. Mchawi aliyevaa uso wa Amani alimkazia macho, akanyosha mkono uliojaa giza la kusonga. "Zuena, damu yako ni mchanganyiko, ndani yako kuna nguvu ya kuzaliwa na kulaani. Njoo upande wangu, tuunde utawala mpya." Subira alisimama mbele ya binti yake. "Usikubali, ukimfuata hutawahi kuwa tena mwanadamu, lakini ukinipinga utalazimisha kuua. Mti huu haukubali udhaifu." Kulizuka radi ya ajabu, lakini anga lilikuwa kimya. Ilikuwa ni radi ya roho, sauti ya misitu, sauti ya waliokufa kabla ya haki yao. Zuena akafunga macho, kisha akasema, "Nataka kujua ukweli wote." Subira alinyosha mikono yake juu ya mti wa zambarau. Mizizi ilitikisika, gome la miti lilifunguka kana kwamba ni mlango. Ndani yake kulikuwa na picha za kale, ndiyo picha zinazotembea zikiwa hai kama ndoto zenye maumivu. Zuena aliona ukoo wake, mabibi na mababu walioteketezwa moto kwa tuhuma za uchawi. Wengine walikimbia huku wakilia, wengine wakiwa wanatoa kafara za ajabu katika mashimo ya giza. Kisha akamwona yeye mwenyewe akiwa mtoto, akiwa mikononi mwa Subira, akipelekwa kwa Mama Mwanja usiku ule wa kutoweka. "Mimi nilikusalimisha kwa Mama Mwanja ili usikuwe ndani ya kivuli hiki," Subira alisema, "lakini sasa kivuli kimekufuata." Zuena alisikia sauti ndani ya kichwa chake. Haikuwa sauti ya mtu yoyote aliyeonekana, ilikuwa sauti ya mzizi mwenyewe, sauti ya mti wa zambarau. "Mmoja wenu ni lazima afe ili mwingine aishi." Usiku huo ukawa wa mwisho kwa kijiji cha Kizingo kama kilivyokuwa kikijulikana. Subira alisimama upande wa mti, Amani mchawi upande mwingine, na Zuena katikati, akitokwa na damu puani bila kuguswa. "Chagua sasa," sauti ya mti ilisema, "au mimi nitachagua kwa niaba yako." Kwa ghafla mchawi alimvamia Subira kwa kasi ya kivuli. Mapambano yao yalikuwa ya ajabu, sio kwa silaha, bali kwa nguvu za kiroho. Ardhi ilikauka pale waliposimama, anga likawa jekundu. Zuena akaingia kati yao huku akisema, "Mimi sitaki upande wowote, mimi si mchawi wala mlinzi wa mti, mimi ni mwisho wa laana." Akachukua kisu cha tambiko kutoka kwa Mama Mwanja, akajikata kiganja, damu yake ikadondoka chini ya mti wa zambarau. Kisha akasema maneno yaliyosikika katika ndoto siku nyingi: "Kwa damu yangu nakatiza mzunguko huu, kwa roho yangu na watoa humu." Mwanga mkali ukawaka kutoka ardhini, ukameza mti mzima, kivuli cha mchawi na hata Subira, kisha ukatulia. Asubuhi yake kijiji kilikuwa kimya. Msitu wa zambarau ulikuwa umetoweka, hakukuwa hata kivuli cha mti. Palikuwa na shimo la duara na katikati yake kulikuwa na ua moja jekundu lililoota ua la damu. Zuena alipatikana amelala hapo, lakini hai. Alikuwa amepoteza fahamu, lakini alipofumbua macho dunia ilikuwa tofauti. Aliweza kusikia sauti za pepo waliotulia, waliokuwa wamefungwa kwa miaka mingi. Mama Mwanja alimchukua, alimrudisha kijijini. "Umevunja laana, lakini kila laana hubeba athari. Tutaona zitakuwaje." Zuena alikaa kimya kwa wiki 2 tangu tukio la msitu kuteketea. Watu wa kijiji walimzunguka kwa heshima na hofu. Hakuna aliyethubutu kumuuliza alichokiona ndani ya mzizi wa msitu wa miti ya mizambarau, lakini kila mtu alijua hakurudi akiwa yeye yule. Alikuwa kimya kuliko kawaida. Mara nyingine amesimama katika shamba akitazama anga lisilo na mawingu, akiongea na mtu asiyeonekana. Mara ya kwanza aliposema wananiita, Mama Mwanja alimtazama kwa hofu. "Ni nani?" akauliza. Zuena akajibu kwa sauti ya mchanganyiko wa watu wengi, waliolala ndani ya damu. Usiku uliofuata mbwa wa kijiji walianza kubweka tena, lakini safari hii hawakubweka msituni, bali chini ya ardhi, na ardhi ilianza kutetemeka. Katika eneo lililokuwa na msitu wa zambarau, ua jekundu lililoonekana baada ya laana kuvunjwa lilianza kubadilika. Halikuwa tena ua la kawaida.
Petali zake zilikuwa zikifunguka kila usiku kama midomo ya kuimba, na katikati yake kulionekana jicho dogo lililotazama kila upande. Wenyeji waliokuwa na mashamba ya jirani walianza kuota ndoto zinazofanana. Walikuwa wakitembea kwenye damu, wakilia huku wakibeba majani mekundu yenye macho. Ndoto hizo ziliwafanya waanze kuhama kijiji kwa woga. Mama Mwanja alijua kilichokuwa kinakuja. Alikwenda kwa Zuena usiku mmoja, alimkuta akiandika maneno ya ajabu kwa damu yake mwenyewe ukutani. Mti umekufa, mizizi imepotea, lakini mbegu iliota. Sasa ua linatuma wito wake. Wakati kijiji kilipoendelea kufifia kwa hofu na watu kutoweka mmoja baada ya mwingine, Zuena alianza kutembea usiku. Alionekana kila mara kwenye kaburi la baba yake Mzee Wafula aliyewahi kusema, mizimu ya familia yetu si ya kulilia, bali ya kuwakumbuka kwa ukali. Usiku mmoja, mtoto mdogo aitwaye Tumaini alitoweka. Familia yake ililia kwa uchungu, lakini alfajiri alijitokeza mlangoni kwao akiwa na ua jekundu mikononi na maneno haya mdomoni mwake: nimemuona Zuena akiwa na wale waliovaa mavazi ya kivuli, walimuita mama wa pili. Kijiji kilijua Zuena hakuvunja laana kabisa, aligeuza sura yake tu, na sasa ua la damu lilikuwa limeanza kueneza mizizi yake chini ya ardhi, likitafuta watoto wachanga, damu changa na roho ambazo hazijafungwa. Mama Mwanja akaita wazee wa zamani, wakakusanyika usiku kwenye mduara wa mchanga mweupe, wakiimba maneno ya kale yaliyopotea kwa miaka. Walijua laana haingevunjwa kwa sadaka, bali kwa kukubali upande mmoja tu. Kama Zuena ni chombo cha mizizi, basi tuhitimishe hadithi yake kabla ua halijachanua kikamilifu, alisema mmoja wao. Lakini kabla hawajakamilisha tambiko, mlango wa banda ukafunguka kwa kishindo. Kulikuwa na upepo mkali ulioingia kama upepo wa kaburi. Zuena alisimama mlangoni, macho yake yakiwa meusi kabisa na ngozi yake ikiwa na miale mekundu midogo midogo. Kazi yenu imekwisha, alisema. Nimefanya chombo pasipo hiari, lakini sasa nimechagua kuwa mti mpya. Alitikisa kichwa chake, vumbi la damu likaanza kupeperuka angani kama manyoya ya moto. Mama Mwanja alitambua ukweli mchungu. Zuena hakuwa tu binti wa subira, alikuwa ni mzao wa mizizi yenyewe. Usiku wa siku ya tatu baada ya Zuena kujitangaza kuwa mti mpya, dunia ya kijiji cha Kizingo ilianza kubadilika. Ukuta wa hekalu la kale ulianguka na chini yake kukapatikana sanduku la jiwe lililoandikwa maneno kwa lugha ya zamani, lugha ambayo hata Mama Mwanja alihofia kuisoma. Aliwaita wazee wanne waliobaki hai. Walipofungua, moshi mweusi ulitoka kwa kishindo, na ndani yake kulikuwa na mfupa wa kidole cha mwanadamu ukiwa na hereni ya dhahabu. Mmoja wa wazee alilia kwa uchungu akisema, hiki ni kidole cha nabii Mwamba aliyesema siku moja, mtoto wa damu na kivuli atatoka na kumaliza mizizi yote, lakini kwa bei ya nafsi yake. Maneno hayo yaliwaumiza wote. Sasa walielewa, Zuena ni tumaini lao, lakini pia ni tishio lao kuu. Wakati huo huo, Zuena alikuwa amejifungia ndani ya nyumba ya Subira ambayo ilijaa vioo, mishumaa na michoro ya damu ukutani. Vioo havikuonyesha sura yake tena, bali watu waliokufa, Amani, Subira, watoto waliopotea na kiumbe kimoja kisicho na uso kilichotembea taratibu kikimfuata kupitia vioo hivyo. Akasikia sauti ya mwanaume, sauti ndani ya moyo wake. Zuena, mimi ni Amani, si kiumbe wa kivuli tu, bali ni nafsi iliyofungwa. Unanikumbuka, utaikumbuka njia. Zuena aliinama akaweka mkono wake juu ya moyo wake. Pale alipochomwa na giza palianza kuwaka moto mwekundu. Akaona mwangaza mdogo lakini hai ukichomoza kutoka rohoni mwake. Lakini haikuwa rahisi wakati huo huo, na damu ilikuwa imeshatoa watoto wake wa kwanza, maua manne, na kila mmoja ilikuwa na uso wa mtoto aliyepotea. Maua haya yalizungumza, mama, tumeamka, tuelekeze. Zuena alianza kusikia sauti tofauti kichwani mwake, sauti ya Amani akiomba huruma, ikimtaka akumbuke utu, pia sauti ya Subira ikiomba avunje mzunguko, pia sauti ya mti ikiimba wimbo wa giza, pia sauti ya ua la damu ililia kwa kiu ya damu mpya. Akaanguka sakafuni, akapiga kelele isiyo ya kibinadamu. Ardhi ikapasuka, ukuta ukachanika na umeme ukashuka moja kwa moja juu ya nyumba yake, lakini hakufa. Akaamka akiwa mweupe kama mzoga, macho yake akiwa meupe bila mboni.
Akasema kwa sauti ya jangwa, wakati wa mwisho umefika. Nitaenda kwenye chanzo cha mbegu, nitamtafuta aliyepanda laana hii, nitamrudisha hata kama ni katika utupu wa kuzimu. Usiku uliofuata Zuena alitembea kuelekea mashariki, mahali ambapo milima ya kifusi ilizikwa miaka 100 iliyopita. Ni hapo kulikuwa na pango lililokatazwa, pango la mwanadamu mchawi wa kwanza wa ukoo wao aliyejifunga katika giza la milele baada ya kuua jiji lote kwa kutaka kutengeneza mtoto safi wa damu na kivuli. Zuena akaingia bila kugeuka. Milango ya pango ikajifunga nyuma yake. Ndani ya pango palikuwa kimya, lakini haikuwa kimya cha kawaida. Kulikuwa kimya cha sauti zinazotazama. Ndipo sauti ikamjia, umefika mrisi wa mwisho. Je, uko tayari kujua ni nani aliyepanda mbegu ya giza? Zuena akasema, ndiyo, kwa gharama yoyote nielekeze. Sauti ikacheka, ha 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 ha. Milima ilitetemeka. Kisha likajitokeza jicho kubwa ukutani likisema, wewe ni mbegu yetu wenyewe. Mbegu haikupandwa, ilizaliwa ndani yako. Zuena akatambua ukweli mkubwa wa maisha yake. Yeye hakuwa tu mrithi wa laana, alikuwa ni chombo kilichotengenezwa mahususi kuibeba. Siku alipozaliwa, Subira hakujifungua kwa kawaida. Alitoweka ndani ya mizizi ya miti ya zambarau wakati wa tambiko la damu ya wachawi saba. Zuena si binadamu kamili, alikuwa mwili wa damu na kivuli, roho ya kuunganisha dunia mbili, ya waliopo na waliokufa. Sasa alikuwa na chaguo: kujikubali kama mbegu na kuwa mzizi wa dunia mpya ya giza, kujitoa muhanga na kuteketeza uhai wake na mizizi yote pamoja na ua la damu yake. Muda ulikuwa mfupi. Ndani ya pango la mwanadamu, Zuena aliketi mbele ya jicho lake la kale linalozungumza. Ardhi ilitetemeka polepole chini yake, kuna mapigo ya moyo wa mnyama aliyelala ndani ya dunia. Sauti ikamwambia, ikiwa utajitoa muhanga, hutazaliwa tena, hutakumbukwa, hakuna atakayekuja jua ulikuwapo. Zuena alinyamaza. Alitazama mikono yake, ilikuwa imeanza kuota mizizi. Alikuwa akigeuka polepole, lakini moyo wake bado ulikuwa wa kibinadamu. Machozi yakaanza kutiririka. Je, kuna siku sitakumbukwa? Je, kama kuna siku sitakumbukwa, nitakuwa nani? Aliulizwa. Sauti haikujibu. Badala yake, kutoka gizani, kivuli cha Amani kilitokea. Alikuwa na mwanga wa dhahabu kwenye paji la uso wake. Alisema, kumbukumbu ni kwa walio hai, lakini wokovu ni kwa wote. Amani alimpatia Zuena jiwe dogo la kung'aa, akasema, hili ndilo tunda la hiari. Ukiweka damu yako juu yake utamaliza kila mizizi, ua na kivuli, lakini si kwa kulipua. Zuena akakumbuka sauti ya mama yake Subira ikimwambia alipokuwa mdogo, kuna nguvu katika kusahau sahihi. Wengine huishi kwa kumbukumbu, wenye hekima huishi kwa maamuzi. Zuena alikata kiganja chake, akatia tone moja la damu juu yake. Ghafla pango likaanza kutikisika, ukuta wa kale ukachanika, milima ikaanza kupasuka, ua la damu huko kijijini likaanza kulia kwa sauti ya watoto wengi wakilia kwa huzuni isiyoeleweka. Mizizi iliyoenea chini ya kijiji ilianza kukauka. Watoto waliokuwa wamepotea walijitokeza wakiwa na macho ya huzuni lakini salama. Waliokuwa wamefungwa kwenye ndoto za usiku walijikuta wameamka. Ndani ya sekunde chache, kila kitu kilichokuwa kinatokana na giza kilitoweka. Zuena alisimama akitetemeka, akatabasamu kidogo kwa mara ya kwanza, kisha akasema, nimemaliza, lakini mimi pia naondoka. Mwanga mkali ukamulika kutoka ndani ya mwili wake, akageuka kuwa vumbi lenye mwanga na hakuna aliyemwona tena. Mwanga mkali ukamulika kutoka ndani ya mwili wake, akageuka kuwa vumbi lenye mwanga, hakuna aliyemwona tena. Kijiji cha Kizingo kiliamka siku iliyofuata kwenye utulivu wa ajabu. Hakukuwa na mti wa zambarau, hakukuwa na ua la damu. Watu hawakukumbuka laana hiyo, isipokuwa Mama Mwanja ambaye alisimama pekee uwanjani akiangalia anga lililo wazi akisema, tuliwahi kuwa hatarini, tuliwahi kuwa gizani na tuliwahi kuwa na mkombozi, japo jina lake halijasalia. Lakini wakati akizungumza hayo, aliona kitu kidogo kikiota karibu na nyayo zake. Ua dogo la rangi nyeupe lilionekana kama lilikuwa linatabasamu. Simulizi ya Kivuli cha Mchawi imemalizika.
Lakini hadithi ya Zuena hata kama haikumbukwi ilikuwa ni ya kweli. Je, yeah, umeipenda simulizi hii? Je, ungependa mwendelezo ama ungependa tuzungumzie simulizi ya design gani? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe hii hapa channel for more videos. Tashukuru sana kuona comment yako na subscribe yako ikiongezeka, ili tuendelee kusonga mbele, tuendelee kupata power ya kutengeneza simulizi nzuri sana kwa ajili yako. Na kutakia siku njema. God bless you.